Huko. Kwa hiyo sasa yeye Simba kinachotakiwa tu asajili wachezaji wazuri na imani anaweza akapata kombe msimu huu.
Sawa, kwa kikosi ambacho Simba anacho kuna wachezaji ambao hawadeserve kucheza pale Simba, na watu wengi sana wanashauri waache wachezaji kadhaa hivi. Kwa upande wako wewe ungependa wachezaji gani ambao wanaweza wakaiachia pale Simba waingize wachezaji wengine ili walau Simba tuione ile Simba ambayo wana Simba wanaitaka kila siku, ambao wanaitamani?
Kwa upande wangu mimi kweli kuna wachezaji wengine wa deserve kucheza pale. Ukiangalia kama Victor Akpan kidogo aliingia katika msimu huu au kumkubali kwa sababu unaonekana kama pale kwenye eneo la kati kuna uzito fulani hivi nao, na mchezaji mwingine ni Nelson Okwa naye Nigeria, naye majeraha yanamkabili sana, umeona. Ukiangalia na hii inatakiwa sisi tunatakiwa ushindani sana, na ukiangalia katika upande mwingine pia na watu walisema pia Mohamed Ouattara kidogo anapata shida kukaa benchi, umeona. Na Mohamed Ouattara pia na unavyosemekana hana furaha sana pale katika kikosi cha Simba, ila kuna mawili, anaweza akabaki au akaondoka. Naye pia ni mchezaji, si mchezaji mbaya, lakini kwa mchezaji ikiwa hachezi sana na yeye ambaye amezoea kucheza sana, na ile alikuwa chaguo la labda kocha Juma Mgunda. Mohamed Ouattara alikuwa ni chaguo la Zoran Maki ambaye aliondoka, na pia kocha yake alimleta naye mwenyewe kaondoka. Kwa hiyo hapo kidogo imemuia ugumu sana kucheza. Na wachezaji wengine kuangalia pale katika kuondoka pale, ukiangalia Akpan, ukiangalia huyu Nelson Okwa, ukiangalia na nani na huyu nini Victor nini huyu na Mohamed Ouattara, pia ukiangalia katika wakongwe akina Erasto Nyoni nao pia kidogo nao kiwango kidogo kimeshuka chini. Umeona, au ni wachezaji ambao unaweza ukatoa kwa mkopo au pia ukaachana nao. Na ukiangalia pia naye Nungunungu kidogo naye kiwango chake naye kidogo akirizishi, naye pia na Tiati naye pia anaweza akaachwa. Lakini kwa upande mwingine pale kwenye striker inawezekana Habibu Kyombo akapelekwa hata kwa mkopo. Umeona, kwa letwa fataki nyingine. Umeona Kibu Denis nadhani msimu utakao kuja nini mzunguko utakao kuja naona atajikaza. Lakini katika mimi muono wangu ni hao wachezaji wanne.
Wachezaji wanne, lakini wanamuongelea sana Israel Patrick Mwenda. Wewe unazungumzia vipi? Na yeye wana Simba wanasema aachie kidogo, wasajili mtu mwingine kwa sababu kwa kiwango chake watu hawakilizishi na ukabaji wake pale nyuma una mashaka kweli kweli.
Patrick Mwenda si mchezaji mbaya. Patrick Mwenda ni kakosa ile consistency kwamba ana kitete fulani hivi, hajiamini. Lakini ni mchezaji mzuri, ukiangalia hata hizi mechi za mwisho amejitahidi na ameperform vizuri. Shomari Kapombe hakuwepo, lakini alionekana. Ukiangalia hata mechi na Diagosto alienda mpaka akafunga. Katika mwenendo wa ushambuliaji wake ni mzuri, ni makosa tu madogo dogo, makosa kupiga cross yale anatakiwa ajirekebishe, na si mchezaji mbaya. Mimi naona Israel Mwenda abaki, hata kama akiletwa fullback nyingine upande wa kulia, tuongeze tu mtu ambaye mwenye umakini zaidi na mwenye experience ya mashindano ya nje, kwa sababu tunaenda klabu bingwa. Shomari Kapombe kama unavyoona atacheza kidogo anaumia, huwa anapata sana injury naye. Kwa hiyo tupate tu mchezaji mwingine mbadala, hata akitoka Shomari Kapombe aingie, lakini Israel Mwenda pia tumbakishe. So unajua tena unatakiwa uwe na kikosi kipana na nini, na mashindano yapo mengi, kuna FA, kuna hiyo klabu bingwa, kuna ligi kuu. Kwa hiyo mimi naona tu Israel Mwenda hana shida yoyote.
Kocha wa Simba Juma Mgunda unamshauri nini kwa Simba hii unavyoiona na kufanya makadirio mazuri? Maana inasemekana Juma Mgunda hawezi kuonyesha kiwango chake mpaka wamgie mkataba, anaonyesha tu ile pale kiasi, lakini wakimgia mkataba wana Simba wana imani ataonyesha kiwango kizuri zaidi. Unamshauri nini Juma Mgunda? Aonyeshe kiwango chake sasa au asubiri mpaka pale atapopata mkataba na Simba?
Akisema kwamba yeye Juma Mgunda asubiri mpaka ape mkataba, hapo mission yake atafeli, kwa sababu hata ukiangalia nikuchukulie mfano tu mdogo, wewe umepelekwa kwenye ofisi una kama internship, umepelekwa kwenye internship pale, lazima uonyeshe juhudi ya kazi ili wale wanaokuona waone kama huyu ni mchapakazi, ili wapate kufanyaje, kukupa contract ili waweze kukuajiri. Sasa ikiwa wewe umepelekwa internship uonyeshe ule uchapakazi, wasema mimi na delay mpaka atakaponipa mkataba ndio mimi nitaonyesha uchapakazi, hiyo itakuwa umefeli. Anachotakiwa yeye Juma Mgunda awaonyeshe kama mimi naweza, ili wao wapate kumwamini. Ikiwa yeye akisema kwamba mimi sitaki kujionyesha kama mimi naweza ili wakinipa mkataba nionyeshe, hapo itakuwa amefeli. Si mbinu nzuri hiyo.
Kwa mshauri kocha Mgunda aonyeshe kiwango chake madhubuti zaidi. Kama kile kuna mechi mbili tatu alionyesha kiwango kizuri sana. Ukiangalia akicheza na Diagosto, alicheza mpira mzuri sana, afu ameweza kumbadilisha kiungo wa Tanzania Mzamiru Yassin, kiungo punda. Inaonyesha ni kocha ambaye anaongea na wachezaji wake vizuri, lakini pia anaweza kumbadilisha mchezaji akiwa namba 7, anaweza akacheza namba 2, namba 2 akawa namba 7. Hii unaonaje? Maana katika mechi mbili tumemuona kweli Mgunda amebadilika kweli kweli na Simba ilikuwa imebadilika. Wewe unaona vipi? Aendelee na kile cha nyuma? Maana inaonyesha kwamba kama wana Simba hivyo hawamzingatii Mgunda, ndio maana Mgunda anaamua kurudi zake nyuma.
Yani Juma Mgunda ni kocha mzuri kwa sababu nikupe tu historia moja. Juma Mgunda namjua, namfahamu kidogo kwa sababu nimepata wasaa kidogo kuwa naye kidogo, umeona? Na Juma Mgunda ukiangalia katika upande wa Coastal Union, Coastal Union ni timu watu wanaidharau, ni ndogo. Lakini Juma Mgunda amepata kuonyesha kile kuonyesha kwamba yeye ni kocha, kuonyesha ule mbinu zake na kuwanoa vipaji, kwa sababu ana kipawa kimoja cha kunoa vijana. Ukiangalia, nikupe mfano wachezaji ambao wametoka chini ya Juma Mgunda pale Coastal Union, Bakari Nondo Mwamnyeto ameuzwa Young Africa. Ukiangalia Ibrahim Ame ameuzwa Simba Sports Club. Ukiangalia Daniel Yanga ameuzwa Azam FC. Ukiangalia Abdul Suleiman Sopu ameuzwa Azam FC. Ukiangalia Victor Akpan ameuzwa Simba Sports Club. Wote hao ni wachezaji wametoka anda nini? Anda Juma Mgunda. Walikuwa ni chini ya Juma Mgunda, wamefanya vitu vizuri na sasa hivi wako kwenye timu kubwa. Licha yao tu ukiangalia wakina Chambo, ukiangalia kina Haji Uganda wao kwa Dodoma Jiji, umeona wanafanya vizuri. Kwa hiyo Juma Mgunda si kocha kubeza, ni kocha mzuri ambao ukimpa tu vijana tu hivi anawaibua vizuri. Ukiangalia hata sasa hivi kuna vijana kina Miraji wanakuja, wakina Baraka Hamza Ngamchia wanakuja vizuri. Wale wote walikuwa ni chini ya nani? Chini ya Juma Mgunda. Ukiangalia kina Sostenis Ida sasa hivi wako Polisi Tanzania, ni wachezaji ambao walikuwa ni chini ya Juma Mgunda. Na ukiangalia timu ya Juma Mgunda ndio ilicheza finali ya FA. Kwa hiyo pale ilikuwa na wachezaji wa kawaida. Sasa hivi wamepata wachezaji wenye quality kubwa. Ukiangalia Simba Sports Club ni wachezaji sio wa kuumiza kichwa kwenda kuwafundisha, ni professional players, ni wachezaji wanaojitambua. Kwa hiyo Juma Mgunda anaweza kaika vitu vidogo tu akamalizia tu watu wakamuelewa na wakafanya kazi. Ndio maana unapoona Juma Mgunda katika mechi zote alizopewa amepoteza mechi hiyo ambayo ni Azam FC. Umeona? Lakini Juma Mgunda pira linaonekana linatembea, ni kumwamini tu.
Nilikuwa na Razinho hapo katika chaneli moja pendwa sana, updating za michezo mbalimbali nje na ndani ya nchi, lakini usikose updating ambazo baadaye tunaweza kukuletea za kombe la dunia. Sio nyingine ni One Touch TV Online.